Oburu, wewe unajua vile mliingia kwa hii serikali.
Hii serikali tuliingia kwa dirisha.
Kwa dirisha unamaanisha nini?
Hatukuipigia kura.
So next year mmeamuaje kwa hiyo serikali ya mbele?
Ile ya mbele sisi tutaipigia kura, hatuwezi kuwa bila power.
Kwani hamtakuwa na presidential candidate?
Ongo.
What is that supposed to mean? Oburu, sasa hizi ni vitu gani unafanya mtu mkubwa?
Majenzi wenzangu oye!
We mzee, acha kelele bwana. Si I thought next year ODM itakuwa na presidential candidate.
Raila left us in a broad-based government.
Ati sisi tukisema tuko ndani ya broad based, ati hiyo ni kuuza chama.
Hiyo ni ukweli.
Hatutaki kiti cha president.
Hey, so kwa hiyo serikali mtakuwa na kiti kipi?
Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana.
But Raila asked very well before he died that who told you that ODM is not going to have a presidential candidate in 2027?
Hayuko.
So
we are moving forward, forward ever, backward never.
Wacha nikukumbushe bwana, baba ndo huyu akiongea his last moment.
We must remain as ODM and we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. We have not passed any resolutions as a party to say how we are going to go into the election of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you?
Hiyo ilikufa wakati huo.
Hey! So kifupi mnataka kiti ya DP, si ndio?
Lakini deputy president, usifikirie ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza.
Yesu! What did you say?
Please, you are our friend and we are not going to take anybody's share. We are only going to make sure that everybody gets their fair share in the national cake.
In the national cake aje na hata we mwenyewe upendi keki.
The minority must have their say and the majority must have their way.
Sasa hapa tu lazima ODM igawanyike ama ianguke.
Sitakuwa baadhi ya wale ambao watachangia kuangusha chama cha Raila Amolo Odinga.
Kwani wewe ni nani?
Mimi ndio Sifuna.
Allah. Allah.
Occupation yako?
Katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi, naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate.
Start now talking as if you are the king.
Oburu, si huyu ni wewe?
This is not the time to talk of also removing any member. This is a time to bring unity of the party, and we need all members, including Sifuna.
What happened to these statements?
You cannot disobey the rules of the club, and you continue to pride yourself that I am the party leader of ODM, and yet I contradict everything that ODM is saying.
So what's your message to Sifuna?
Awashe kuinterfere na chama chetu.
Na hiyo chama imeenda Sifuna.
Hata mi naona imeenda.
Haiwezekani.
Kasongo akishakuwa tu involved.
Mimi aliniambia nikiwa deputy yake, hii ODM hii nitaimaliza.
Na Kasongo by the way, kwa vitu kama hizo wabahatishangi, ataingiza hiyo ODM ndani ya UDA.
Na wengine wanatuambia tuandike mkataba ingine na UDA. Kama hawezi heshimu mkataba ambaye baba Raila Amolo Odinga mwenyewe amesaini, mnafikiri ataheshimu ile Oburu amesaini?
Hicho ni kitu hakiwezekani unless wewe ni rafiki ya Kindiki.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi siwezi jiita rafiki yako.
Sifuna anaongea na nguvu. Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM, so unaenda polepole kidogo.
Mimi huwezi nitisha bwana. Hawezi kunitisha.
Sifuna na rende yake ni kama hawana uoga tena.
Sisi sio waoga, sisi tutadili na nyinyi.
Hamtawezana na sisi. Sisi my friend, sisi ni fire.
Babu Owino ukifukuzwa na William Ruto, this is your home.
Sasa kati ya Sifuna na Oburu, nani ana spirit ya baba?
Mimi Sifuna.
Mbona wewe?
Baba alikuwa anatuambia kila siku, Sifuna, chunga maslahi ya mwananchi, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu.
Ati kama yeye hayuko, chama haiko.
Si ni ukweli ndio huyu baba akisema.
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea.
When he speaks, does he speak on his own?
He is speaking on behalf of the party.
Sasa kama watu hawakubaliani na haya ya baba, Basi ODM ishakufa.
Ikufe kabisa na izikwe milele na milele.
Sasa sikieni huyu mzee. Na I guess hivi tu ndo walikaa wakagawana uongozi wa ODM.
Wakagawa vile wanataka.
Na sasa juu walikutoa nje, si utoke kwa hiyo chama ama uko hapo kudu?
Mtu asiniulize nafanya nini hapo.
Hiyo chama Kasongo atakufukuza.
Hakuna mtu ambaye ana uwezo ya kunifukuza ndani ya chama cha ODM.
Atakufukuza.
Wewe tulia tu.
Because wao wanasema one term na yeye anataka kurudi.
Sisi Waluhya tunasema mkienda kuwinda mnyama ambaye amekuwa akikula kondoo anakula kuku yako. Amuendi wote kwa laini moja namna hii. Sijui kama mnanielewa.
Ninaona tunaenda kukua watu lalifaki.
We ingilia hii pande. Akifikiria ni wewe, anasikia amepigwa mshale ya kifua. Anasikia mwingine amemshika shingo, mwingine amemshika mguu. Kidogo kidogo fisi wapi? Chini.
Akichanunua hiyo chama atoe pesa. Siku ya delegates conference atahonga kila mtu. Mimi nilidhani hawezi kunitoa.
Alafu
maseneta walipewa kila mtu 10 million, MPs kila mtu 5 million, wakaharibika vichwa.
Unaona ile ujinga iko.
Wewe Sifuna, wewe ng'ang'ana. Tungetaka usurvive huko ndio ODM ikuwe part of us.
Mimi nataka mkae ngangari. Sisi ndani ya ODM naamini kile kitu baba alituambia. Hakuna siku baba alituambia tuunge mkono William Ruto 2027. Hakuna.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Kwa sababu watu wamekuwa wakisema ile vitu baba aliwaambia. Hata mimi nataka kusema ile vitu baba aliniambia.
Basi anza.
Baba aliniambia Kasongo 2027 home.
Hata mmenikasirisha tu bure.
Sitakubali mtu anichagulie marafiki zangu.
Wewe ni nani?
Mimi ndio Sifuna.
So
sitakubali mtu anichagulie maadui wangu. Wewe kama uko na shida na Methu kwa sababu huwa anyoi, hiyo ni yako.
You talk so much. Kwenda.
Mimi huwezi nitisha bwana.
Uliza mama yako mimi ni nani? Labda ndio tulitairiwa naye pamoja.
Hawezi kunitisha.
Kwanza ungeuliza mama yako, Ng'ang'a unamjua? Asijakawa tulicheza naye disco hapo.
Chama changu ni gani?
Uliza mama yako.
Mama yangu, game over.